Hello, naitwa Dr. Green. Karibu sana kwenye channel yangu Dr. Daktari. Kama wewe ni mwenyeji hapa, utakuwa tayari umeshanisikia nikizungumzia mada ambayo nataka kuzungumzia leo, ambayo ni family planning, uzazi wa mpango. Njia zipi si salama, njia zipi ni salama, side effects kwenye njia mbalimbali. Sasa leo kwa sababu ya maswali ya watu wengi kuhusiana na okay, daktari umetuambia njia zipi zipo available, side effects zake, lakini je, nachaguaje njia ambayo ni sahihi kwangu? Sasa nimeona it's good to address that today. Karibu sana. Jinsi ya kuchagua njia za uzazi wa mpango. Kama tunavyojua hapa Tanzania tuna njia nyingi za uzazi wa mpango ambazo ziko available kwa sasa. Tuna pill ambayo ni combined oral contraceptives, ile vile vidonge, tuna P2, tuna kitanzi, tuna kijiti, ambavyo vyote hivyo nilivyoongelea kwenye video yangu iliyopita, ambayo nitaweka link hapo kama ukuona, please check it. Sasa jinsi gani mtu achague njia ambayo inamfaa uzazi wa mpango? Kuna vitu vingi vya kuconsider. Njia nyingi ni salama na zipo ambazo si salama, lakini kuna vitu vingi vya kuconsider. Kitu cha kwanza cha kuconsider ni tunasema your fertility desire, matamanio yako kuhusiana na swala zima la uzazi. Je, umemaliza? Umeshapata namba ya watoto wako ambayo unahitaji, imekutosha, au unataka tu kuspace, kuweka nafasi kati ya mtoto na mtoto mwingine? Hiyo ni factor ambayo itaweza kudetermine. Kuna njia za uzazi wa mpango za muda mrefu zinakaa mpaka miaka 10, au kuna njia ambazo ni permanent, yani za kudumu, ambayo ukiweka ndo umeweka. Kwa hiyo hiyo inategemea na matamanio ya uzazi ya ile familia au yule mwanamke, kwa sababu njia nyingi tulizokuwa nazo sasa hivi zinawatarget wanawake, japo huwa kuna njia za uzazi wa mpango pia ambazo zinawafaa wanaume. Kitu cha pili ni magonjwa. Kuna watu ambao wako kwenye risk ya tunaita cardiovascular diseases, yale magonjwa ya mfumo wa msukumo wa damu au mfumo wa moyo kama pressure, sukari, watu wanaovuta sigara. Kwa hiyo kuna njia za uzazi wa mpango ambazo zinawafaa na kuna njia zingine ambazo haziwafai. Actually kwa hao watu wenye cardiovascular risks au risk ya kupata magonjwa ya moyo, cardiovascular disease risk, wanatakiwa watumie family planning methods ambazo sio hormonal, preferably sio hormonal. Kwa mfano specifically tukiongelea combined oral contraceptive au ile pill, ile vidonge, sawa, vina hormone kwa kiasi kikubwa kidogo kulingana na dawa zingine au sindano. Sasa zile huwezi uka combine na mtu mwenye tayari ana risk ya kupata magonjwa ya moyo, kwa sababu tuchukulie mfano mtu mwenye pressure au mtu anayevuta sigara, mishipa yake tayari inakuwa imekakamaa, inakuwa membamba. Sasa ukiongezea tena na hizi hormones zinapelekea the same side effects, kwa hiyo inamuongezea risk yeye ya kupata madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo mtu kama huyo hatuwezi kumshauri atumie aina hiyo ya uzazi wa mpango au hormonal contraceptives. Sawa. Kitu kingine ni muda tangu mama amejifungua. Yaani kwa mfano labda mama ndo kwanza ametoka kujifungua mtoto wake, sasa anataka kuplan familia yake. Kwa hiyo anatafuta njia ya uzazi wa mpango ambayo inamfaa. Sasa mama huyo aweze akatumia, pia tena tunarudi kwenye zile homono, aweze akatumia sindano, aweze akatumia vile vidonge. Haishauriwi sana kwa sababu ya zile hormone ambazo zipo kwenye zile dawa. Kwa hiyo preferably huyu mama tunaweza tukamshauri atumie labda kijiti au atumie kitanzi au lakini vitu vya kuconsider ni vingi. Kwa hiyo best way ni kupata ushauri wa mhudumu wa afya au daktari ambao uko catered specifically kwa ajili yako. Yaani wewe mwenyewe uzungumze na yule mhudumu wa afya au daktari, then mdiscuss mpaka ufikie njia ya uzazi wa mpango ambayo inakufaa wewe specifically. Kitu kingine cha kuconsider ni lifestyle yako, kama nimetoka kuongelea, yani mwenendo wa maisha yako au tabia zako. Kwa mfano kama wavuta sigara, nimetoka kuongelea hapa, lakini pia kuna wale watu ambao wana mahusiano na watu wengi au multiple sexual partners. Kwa hiyo hao watu kuna njia za uzazi wa mpango ambazo zisingekuwa safe sana kwao kutokana na ile risk ya kukutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta bora watumie certain specific family planning method. Kama hapo kwa watu wenye multiple sexual partners, we could advise kutumia condom kama the best way of contraceptives, lakini pia we would advise against using au tusingemshauri atumie kitanzi, kwa sababu kile kitanzi tunakiingiza kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo kutokana na kukutana na watu mbalimbali angeweza kuhaba aina mbalimbali ya vijidudu. Kwa hiyo hiyo sio njia salama sana kwa yule mtu ya kutumia kama njia ya uzazi wa mpango au family planning. Kitu kingine cha kuconsider ni comfortability au jinsi mama anavyojisikia au yule mtu anayetumia ile njia ya mpango anajisikiaje kutokana na hiyo njia ya uzazi wa mpango. Kwa mfano kuna watu ambao wameshatumia njia ya uzazi wa mpango aina fulani ambayo ikamletea labda madhara ambayo hayataki tena. Labda mtu alitumia kijiti akaongezeka sana uzito, sasa ile hali haitaki tena kuexperience kitu kama kile. Kwa hiyo inabidi atafute njia ya uzazi wa mpango ambayo itaketa au itasaidia hiyo side effect asipate au ambayo yuko comfortable nayo. Sasa hapo inategemea na mtu na mtu, au kuna mtu labda ametumia combined oral contraceptives zile vidonge, labda akashindwa kutokana na mwenendo wa maisha yake, akawa anapata tabu kukumbuka kunywa ile dawa kila siku. Kwa hiyo akaona ile kwake imekuwa usumbufu. Kwa hiyo anataka njia ambayo iko comfortable kwake. Kwa hiyo hiyo nayo ni kitu ambacho tunaconsider wakati mtu anachagua njia ya uzazi wa mpango. Lakini pia kwenye magonjwa ambayo nilitaja hapo mbele, kuna kitu ambacho sikutaja. Kuna watu ambao wameshawahi kupata kansa ya titi au kansa ya hizi kansa zinazohusiana na mifumo ya uzazi. Wale tusingewashauri pia kutumia njia za mpango hizi zenye hormone kwa sababu zinaongezea risk kama sindano. Kwa hiyo vitu vingi vya kuconsider, lakini hamna kitu cha kuhofia. Ni muhimu tu kuzungumza na daktari pindi unapotaka kuweka njia ya uzazi wa mpango, wakati umeexperience side effects au madhara mbalimbali madogo madogo au hata makubwa kutokana na hiyo njia ya uzazi wa mpango au ambayo unahisi yanatokana na hiyo njia ya uzazi wa mpango, na pia wakati unataka kutoa hiyo njia ya uzazi wa mpango ili urudie tena kuanza kupata watoto au kwa sababu nyingine mbalimbali. Nashukuru.